Of course kama wewe ni mzazi wa kike ukiangalia hii video lazima uumie sana, yani hautoelewa kitu ambacho huyo mtoto anafanyiwa hapo. Sasa nataka nikupe hii story ya mchezaji wa mpira wa kikapu ambaye anaitwa Dwight Howard. Huyu jamaa alishawahi kuchezea timu ya Philadelphia, lakini pia alishawahi kuchezea Los Angeles Lakers na sasa hivi yupo kwenye Toyana Leopards. Sasa hii video imepost kwenye Instagram yake na watu wengi wamecomment na kuwa na mawazo tofauti na hii video. Na ukiangalia huyo ni kijana wake ambaye yuko naye gym, anamfanyisha mazoezi na ni mazoezi makali sana, na nitakusomea kidogo caption ambayo aliandika kwenye hii video hapa chini. Ameandika, "In the progress of being great it going to be love, smiles and tears and bloods plus sweats, but I mean this is what needed for us to succeed as individuals and also collectively as a family. I am just teaching my kids what it means to be strong." Umeona? Yes. Sasa hii inamaanisha kwamba ili kuweza kufikia sasa kwenye sehemu ambayo ni ya juu zaidi, kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa kupitia kama furaha, yani kucheka, smiles, machozi, lakini pia damu na vitu kama hivyo. Sasa ili kuweza kufanikiwa, anawafundisha pia watoto wake waweze kuwa strong ili kuweza kuijenga familia iliyo bora zaidi ama iliyo strong zaidi. Sasa ukiangalia hii video ni kama huyu mtoto anaumia sana ukisikiliza hata sauti anavyolalamika, lakini Dwight mwenyewe kama unavyomuona ni mtu ambaye ni pande la mtu, yani limeshiba. Kwa hiyo nafikiria hata yeye kwenye kukua kwake alishawahi kufanyiwa hivi na anaona sasa faida ya kuwa strong kwenye maisha yake na familia yake pia inahitaji iwe strong. Ukiangalia hapo kwenye hiyo video nyingine ni watoto wake, ana watoto watano. Hapo wanaonekana watoto watatu ambao nadhani ni wakubwa, wote wakiwa gym wanafanya mazoezi, na lengo tu ni kusema kwamba inabidi wawe strong kwa sababu anaamini ukiwa na afya njema, ukiwa strong, vitu vingine vinaendelea vizuri zaidi. Sasa kwenye baadhi ya comments ambazo imefanya hii story pia hata mimi nitafute na kuifanya, wanasema kwamba huyu mtoto anamuumiza. Sasa Dwight amekuja kuwajibu kwamba anafanya hivi kwa ajili ya familia yake na kuweza kujenga watu ambao ni imara. Kwa hiyo wewe kama una minds, as long as avunji sheria ni watoto wake. Kwa hiyo haoni kama kuna shida yoyote. Wao ambao wanahisi anakosea basi wasifanye hivi kwa watoto zao, ndo wale watoto wao wanakuja kuwa watoto fulani lele mama. Ukiangalia pia kwenye michezo ambayo Dwight amekuwa akicheza kwenye uwanja wa mpira wa kikapu, amekuwa ni mtu ambaye ana nguvu sana, lakini pia nadhani pia ndo reason kubwa ya watu wengi kutaka kufanya kazi naye kwenye vilabu vikubwa kama Los Angeles Lakers. Unajua ukimwangalia jamani, mtu ambaye unaelewa ukishamuona tu. Sasa niambie wewe hapa, unaweza kumfanyisha hivi kijana wako, either ni binti ama ni mtoto wa kiume, ili tu aweze kuwa strong, asiweze kuwa mtu ambaye ni lele mama lele mama? Niambie kwenye comment section. Mimi naitwa Lee CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, usisahau kunifollow, utakuwa umetisha kinoma noma.
Come on.
I can't.
Come on.
I can't.
Come on. Come on.
I can't do it.
Yes, you can.
No, I can't.
Yes, you can.
I can't.
Yes, you can. Come on.
What do you want me to do?
Don't worry about that. I want you to do it till I tell you to stop.
What?
Go, start. Let's go.
I can't do.
Get off the ground. Stay on that. Come on. Come on. Pick it up. Pick it up. That's it. That's it.
I can't.
Let's go.
This is too hard.
Let's go.
It's too hard.
Okay. Can't even go hard on the last set.